Lakini vile vile Mwenyezi Mungu amefaradhisha wal amanata nidhaman lil umma. Mwenyezi Mungu amefaradhisha amana, watu kila mmoja atekeleze amana. Mtu amana anayopewa aisimamie vizuri, mtu amana anayopewa aifikishe kwa walengwa, mtu amana anayopewa aifikishe kwa wanaohitajika. Kwa nini? Umma uwe na nidhamu, umma uwe na utaratibu, umma uishi vizuri, jamii iishi vizuri, watu waishi vizuri, kukiwa na kila mmoja anafikisha, anatekeleza ile amana aliyopewa. Lakini mwisho, faradhallahu ta'atan ta'dhiman lilimama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha itaa, utiifu, ili kumtukuza imamu, kumtukuza kiongozi. Na tabaan imamu tunayekusudia hapa si kila anayekaa mbele tu, ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsema ndani ya Quran, atiu rasul, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri hapa si kiongozi yoyote tu, ni yule ambaye anatupeleka kwa Mungu, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Hawa ndio wanahitajia watiiwe, ambao Mungu ametuamrisha kuwatii, Mungu ametuamrisha kuwasikiliza, na Mungu ametuamrisha kuwafata.